Na nilikuwa najua pale nyumbani walikuwepo watu watano, yaani mabinti watatu, wawili wakubwa na mmoja ndio mdogo aliyekuwa na mahafali yake tarehe 14. Fanya mtihani juzi tu, tarehe 12 ndio alimaliza mtihani wake. Basi
Baba wa familia iliyouawa katika eneo la Segu Bwawani, Kata ya Nala mkoani Dodoma, Mgema Robert, amesema hakuwahi kuwa na uhasama na mtu yeyote eneo hilo, jambo lililomshangaza na kuhoji kwa nini familia yake ifanyiwe vitendo hivyo vya kihalifu. Akizungumza huku akibubujikwa na machozi, Robert ameitaka serikali kufanya inavyoweza kumaliza matukio hayo ya kihalifu yanayoendelea katika maeneo mbalimbali ya nchi, kwani yanaondoa uhai wa watu wasio na hatia na kukatisha ndoto zao.
baada ya kufika pale wenyewe wakaendelea na shughuli, na mimi nikajitahidi kuendesha gari. Saa 1 nikawa nimefika nyumbani kwangu. Nilipofika nikaomba wanionyeshe tu, kwa sababu walishaniambia kwamba kuna watu watatu wamefariki. Nikaulizia binti yangu mdogo anayeitwa Karen, nikamwambia Karen ni mzima, ndio aliyefungua mlango. Na nilikuwa najua pale nyumbani walikuwepo watu watano, yaani mabinti watatu, wawili wakubwa na mmoja ndio mdogo aliyekuwa na mahafali yake tarehe 14. Fanya mtihani juzi tu, tarehe 12 ndio alimaliza mtihani wake. Basi nikajitahidi nikaingia ndani, nikaenda nikaona ile miili kule ndani iliyoungua, kwa kweli hawezi kutambulika kwamba yupi ni yupi, ila kwa sababu ndio waliokuwepo kule chumbani na binti wa kazi alikuwa ameburuzwa mpaka pale sebleni, nikajua kuwa ile miili ni ya watoto wangu. Lakini wakati huo mke wangu naye kumbe alikuwa ndani. Sasa nadhani kwa sababu ya zile purukushani labda walimpiga akawa amezimia, sijui. Akiwa mzima atakuja kutueleza, lakini sijui kilichokuwa kimempata. Kwa hiyo nikiwa njiani walinipigia wakaniambia, bwana mke wako naye yuko na hali hii. Nikamwambia basi fanyeni mchakato, pelekeni hospitali. Kwa hiyo wamemleta hapa hospitali kwa matibabu, ambako ndio anaendelea na matibabu mpaka sasa. Sijajua ana hali gani kwa sababu sijafanikiwa kumuona. Mimi nilipotoka jana jioni, nilipofika pale polisi pia walinichukua, nikaenda hapo Central, wakanichukua maelezo mpaka saa 7 nikarudi kule nyumbani Nala, ambapo nilikuta watu wote wameshatawanyika, hapakuwa na mtu, nyumba ilikuwa imefungwa, kwa hiyo nililala pale nje. Lakini ndio hivyo, mtu aliyevamia nyumba yangu.
Pole sana. Pole sana.
Nasikitika sana kwa kweli. Sijajua alikuwa anataka nini, sijajua. Sijawahi kuwa na uhasama na mtu yeyote. Sisi pale Nala ni wageni, tuna miezi 6 tangu tumehamia pale. Kwa hiyo sijui kama kuna mtu nimewahi kumkwaza au familia yangu labda wamewahi kuwakwaza nikiwa sipo, sijui. Lakini majirani zangu wanasema hapakuwa na mgogoro wowote, hatuna mgogoro wa ardhi wa namna yoyote. Na kabla ya hapo tulikuwa tunaishi maili 2, tuliondoka tu kwa amani, tukaamua kuhamia kwenye kibanda chetu kule. Nafikiri ndivyo ilivyotokea. Ndivyo ilivyotokea, lakini kama ni vitendo vya ugaidi na mauaji vinavyoendelea, kwa kweli mimi nalaani vikali sana. Serikali lazima iangalie. Hatuwezi kwenda kwa mtindo huu tukafikiri tunaendelea kujenga nchi yetu. Wamekufa watoto wadogo ambao wangeweza kuja kutusaidia. Mwanangu alikuwa na ndoto ya kuwa engineer baadaye, lakini inatosha.
Pole, pole. Pole sana.
Wakati huo huo, jeshi la polisi mkoa wa Dodoma limesema linaendelea na uchunguzi wa tukio hilo na kuwataka wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi hilo ili kuhakikisha waliotekeleza uhalifu huo wanakamatwa na kufikishwa mahakamani.
Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma linaendelea kufanya uchunguzi wa tukio la kuuawa kwa watu watatu ambao kwa majina yao wanaitwa Milka Robert, ana umri wa miaka 12, huyu ni Msukuma aliyehitimu darasa la 7 shule ya msingi Chilohoni. Huyu ni mkazi wa Segu Bwawani iliyopo Kata ya Nala, na mwingine anaitwa Fatuma Mohamed, huyu ni mkazi wa Maili Mbili, ana umri wa miaka 20. Watu hao walikutwa wameuawa kwenye chumba walichokuwa wamelala, huku miili yao ikiwa imeungua na moto. Pamoja na Pamoja na mwili wa binti aliyetambuliwa kwa jina moja la Miki anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 16, ambaye huyu ni dada wa kazi ambaye alikutwa sebuleni huku mwili wake ukiwa na jeraha la kupigwa na kitu kizito kichwani. Tukio hilo limegundulika tarehe 16 mwezi Septemba mwaka 2024 majira saa 9 mchana katika mtaa huo wa Segu Bwawani. Kama nilivyosema hapo awali, ipo kata ya Nala katika jiji la Dodoma, na chanzo cha tukio hilo bado kinachunguzwa. Pia katika tukio hilo, mama mwenye nyumba aitwaye Lusajo Mwasonge, mjasiriamali, ana umri wa miaka 40, mkazi wa Segu Bwawani, naye alijeruhiwa kwa kupigwa na kitu butu kichwani na anaendelea na kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, huku hali yake ikiwa inaendelea kuimarika. Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma linatoa wito kwa wananchi wa Dodoma kama ilivyo utamaduni wao kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi ili kuhakikisha waliotekeleza uhalifu huu wanakamatwa na kufikishwa mahakamani.
Tukio la mauaji ya watu watatu wa familia moja akiwemo binti wa miaka 12 aliyehitimu darasa la saba mwaka huu lilitokea jana alasiri eneo la Segu Bwawani, kata ya Nala mkoani Dodoma, na chanzo chake bado hakijafahamika. Kutoka Dodoma, mimi ni Fadhili Akida na hii ni Daily News Digital.
Pole sana.